Mtazamaji wa TBC1, karibu katika dondoo za magazeti tupate kujua yaliyoandikwa katika magazeti ya leo Jumatatu Septemba 7 mwaka 2015. Gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika tume ya utawala bora yaonya wanasiasa, na pia gazeti hili linaandika Dkt. Magufuli afunika Moro, shusha neema, asema serikali yake itajenga viwanda kufufua vingine. Kikwete afichua kilichotokea NEC mjini Dodoma. Na katika habari picha ni mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia maelfu ya wakazi wa mji wa Morogoro wakati wa mkutano wake wa kampeni za uchaguzi uliofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro hapo jana. Habari nyingine ni Ukawa yapasuka kwa kasi Vunjo. Hili ni gazeti la Habari Leo. Na pia ukosefu wa umeme kukumba mikoa ya grid, mitambo ya umeme Ubungo kuzimwa ili kuingiza gesi. Gazeti la Nipashe linaandika Moro gharika JK mshangao. Historia ni kuwa mwenyekiti wa CCM akiri hajawahi kuona umati mkubwa kama ulivyojitokeza jana kwenye mkutano wa kampeni ya Magufuli. Na katika habari picha yupo mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia kampeni za chama hicho katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Gwajima kuanika ya Dr. Slaa ni ukurasa wa 33 gazeti la Nipashe. Lakini pia Mbatia ajipa ushindi Vunjo asilimia 85. Habari nyingine ni Lowassa atikisa kuiteka Dar leo. Gazeti la Uhuru linaandika hawatuwezi, JK asema hana shaka na Magufuli, Ukawa kugeuka ukiwa Oktoba 25. Dkt. Magufuli asema mafisadi wametutia umasikini, linaandika pia gazeti la Uhuru. Na Msukuma mwanika Lowassa, ni gazeti la Uhuru. Majira linaandika tusubiri ukiwa wa Ukawa, ni kauli ya Rais Jakaya Kikwete, asema Oktoba 25 si mbali, amfagilia Magufuli. Makamba avunja ukimya alivyombeba Lowassa, amwagia sifa Profesa Lipumba na Dr. Slaa. CUF Zanzibar wazindua kamati za ushindi. Tutafuta posho za wabunge ni kauli ya chama cha ACT. Machali amchongea Kafulila Kigoma Kusini. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Katika habari picha yumo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chadema akiwakilisha vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa akihutubia wananchi wa mji wa Nzega mkoani Tabora katika mkutano uliofanyika uwanja wa polisi Nzega jana. Mtanzania pia linaandika kuhusiana na kauli ya Lowassa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema ambaye amesema jipimeni, asema bado siku 49 wa Tanzania waamue kama wanataka kuendelea kula mlo mmoja au kuishi bila elimu. Awataka waache uoga, asema TANU na CCM vimeshindwa kuwasaidia. Magufuli kupiga stop makongamano semina. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la michezo Bingwa lenye linaandika kuhusiana na Plim amzuia Ngasa da.